Naam, karibu kwenye podcast yetu ya Paukwa Pakawa. Leo kwenye Paukwa Pakawa tuna hadithi ya Binti Mkungu iliyomo kwenye Simulizi za Bi Time, Hadithi za Ncha Saba. Mimi naitwa Mohamed Ghassani na ukaribisha tuwe sote.
Hapo zamani za kale, katika nchi ya Mfalme Hasidi, kuliishi bwana mmoja masikini sana ambaye kazi yake kubwa ilikuwa ni ufundi seremala. Kwa sababu ya umasikini wake, wazazi wengi walikataa kumwozesha mabinti zao. Kwa hivyo fundi seremala akakaa muda mrefu bila ya kuoa. Kila siku akawa anawaza na kusikitika usiku na mchana. Siku moja wakati akiwa amelala, akaota ndoto, na mule kwenye ndoto yake akajiona kwamba yupo katikati ya msitu mkubwa sana, una kiza kinene, anakata mti mmoja mkubwa kwa ajili ya kuunda samani zake. Ule mti ulikuwa aina ya mkungu. Ghafla akausikia ule mti unamwambia,
"Wewe fundi seremala, mimi ni mkungu mkuu katika mji wa saba, huruhusiwi kabisa kunikata, lakini nakuruhusu hivi leo ukate sehemu ndogo tu ya tawi langu, kisha hapo chini chonga kinyago cha mwanamke mrembo, kisha kwenye shina langu utakuta hirizi. Utakivika hicho kinyago, hapo hapo kitageuka mwanamke mzuri mrembo sana. Huyo atakuwa ni mke wako. Mchukue uende naye nyumbani, mukaishi raha mustarehe."
Asubuhi yake fundi seremala akaamka mapema na akamsimulia mama yake juu ya ndoto yake hiyo. Mama yake akamwambia anaamini kwamba ile haikuwa ndoto tu, bali ulikuwa ujumbe wa kweli, na hivyo akamtaka aifuate kama alivyoelekezwa kwenye ndoto. Basi hapo hapo mama akamfanyia mwanawe mikate 10 ya gae, na kisha akaifunga funga mizigo yake, na fundi seremala akaanza safari kuelekea msitu wa mji wa saba. Akatembea kwa miguu, akapita msitu na nyika, akavuka mji wa kwanza, akavuka mji wa pili na watatu na wanne na watano na wa sita, hadi akafika huo mji wenyewe wa saba. Mote alipokuwa akipita, alikuwa akimpa kila bawabu wa mlango wa kuingilia kwenye mji ule mkate mmoja. Kutoka mji mmoja kuingia mji mwingine ilikuwa inamchukua siku nzima. Kwa hivyo fundi seremala alisafiri kwa miguu kwa siku 7 kuweza kufika kwenye mji wa saba. Basi akaingia kwenye mji huo wa saba, akaulizia kwa wenyeji wake ulipo msitu mkuu wa mji huo. Alipoelezwa tu, moja kwa moja akachukua vifaa vyake akaelekea kwenye msitu huo mkuu ambako ndiko kuliko na ule mkungu mkuu aliouona kwenye ndoto yake. Akafika ulipo mkungu mkuu jioni, jua limeshakuchwa. Akatoa kigudulia cha maji akanywa, kisha akala sehemu kidogo tu ya mkate wake. Akatandika kirago chake chini ya mkungu mkuu ili apumzike, na kesho yake asubuhi na mapema amke afanye kazi aliyokujia. Lakini wakati usingizi ulikuwa unataka kumchukua, ghafla akasikia tena ile sauti ya mkungu mkuu ikimwambia, Amka, amka, usilale, usilale. Lazima umalize kazi yako usiku wa leo na alfajiri uondoke kabla ya mazimwi hayajarudi kwenye shughuli zao na kuja kupumzika.
Lazima kazi usiku na alfajiri kabla ya mazimwi hayajarudi kwenye shughuli na kuja kupumzika.
Ikuta hapa yatakula nyamunyamu mzima mzima mzima.
Ikuta yatakula mzima.
Fundi seremala akakurupuka hapo hapo, na huku akiwa anatetemeka akachukua panga na msumeno na shoka na kuanza kazi hima hima. Akakata tawi moja la mkungu mkuu, akachonga kinyago cha mwanamke mrembo. Muda ukawa unakwenda kwa haraka, karibu alfajiri inaingia. Akaitafuta hirizi aliyoambiwa angeikuta chini ya shina la mkungu huo mkuu, na hatimaye akaiona. Na naam, alipokivisha tu kile kinyago hirizi hiyo, ghafla moja kikageuka kuwa mwanamke mzuri mrembo sana sana kabisa. Mashallah. Mimi naitwa Binti Mkungu Mkuu, mke wa fundi seremala, akasema yule mwanamke kwa sauti nyororo sana, tamu kuisikia masikioni mwa fundi seremala. Na mimi ndiye mume wako fundi seremala, akajibu fundi seremala. Kisha wawili hawa wakakumbatiana kwa furaha na mapenzi. Fundi seremala akapiga magoti mbele ya mkungu mkuu kuushukuru kwa kumpatia mke yule mzuri. Kisha wawili hao, bibi na bwana, wakashikana mikono kwa furaha kuondoka haraka haraka mahala hapo kabla ya jua halijatoka na hayo mazimwi hayajarudi kutoka kwenye shughuli zao. Wakarudi nyumbani na maisha ya mke na mume yakaanza. Mji mzima ukawa unataja sifa za mke wa fundi seremala: uzuri wa mwili, uzuri wa tabia na uzuri wa kauli aliyokuwa nao haukuwa na mfano wake. Sasa wanawake waliowahi kumkataa fundi seremala hapo zamani kwa sababu ya umasikini wake, wote wakawa wanaona haya, wanajiuliza wao na uzuri wao wote haufiki hata wa unyayo wa mke wa fundi seremala, lakini eti walimkataa. Wanaume nao waliokuwa wakimcheka fundi seremala kwa kuwa hakuwa na mke hadi katika umri aliokuwa nao, wote sasa wakawa wanamwonea wivu. Wakaishi kwa siku kadhaa kwa furaha na amani na mapenzi kwenye nyumba yao. Hata siku moja habari za uzuri wa mke wa fundi seremala zikamfikia mfalme wa nchi hiyo aliyeitwa Mfalme Hasidi. Mfalme huyo alikuwa na wake sita na wote alikuwa wamewapora kutoka kwa raia wake waliokuwa wameoa wanawake wazuri wa nchi yake. Mfalme Hasidi aliamini kuwa hakukuwa na mtu yeyote yule kwenye nchi yake ambaye alikuwa na haki ya kuwa na chochote kizuri kumshinda yeye. Si mke, si mali, si shamba, si nyumba. Vyote ambavyo vilikuwa ni vizuri alikuwa akivitwaa na akavitangaza kwamba ni mali yake. Kwa hivyo mara tu alipopata habari za kuwa fundi seremala ameoa mwanamke mzuri sana kushinda wanawake wote wa nchi yake, akaamuru hapo hapo mwanamke huyo aletwe kwenye kasri lake. Fundi seremala akalia sana kuomba walinzi wa mfalme wasimchukue mkewe Binti Mkungu Mkuu. Lakini walinzi wakamkamata mwanamke huyo na kumpeleka kwa Mfalme Hasidi. Mfalme alipomwona tu yule mwanamke akapigwa na butwaa kwa jinsi alivyokuwa mrembo, na hapo hapo akaamuru wake zake wote sita aliokuwa nao hapo kabla wafukuzwe kwenye makasri yake. Akatangaza kuwa kuanzia siku hiyo malkia wa nchi hiyo angelikuwa Binti Mkungu Mkuu. Masikini mke wa fundi seremala akalia na kumnasihi sana mfalme Hasidi asimchukue yeye kuwa mke wake, kwa sababu yeye hawezi kuwa mke wa mwanamume mwingine yeyote yule duniani isipokuwa fundi seremala pekee. Mfalme Hasidi akacheka, ha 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 ha, wewe ni mke wangu sasa, mke wangu pekee. Tazama sasa, wewe ndiye malkia peke yako na mimi ndiye mfalme peke yangu. Mimi na wewe ndio watawala halisi, na watoto tutakaowazaa ndio watakaorithi ufalme huu. Ha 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 ha. Basi kuanzia siku hiyo Binti Mkungu Mkuu akawa amelazimishwa kuwa mke wa mfalme Hasidi. Mume wake fundi seremala akawa kila siku anakuja kwenye jumba la mfalme kuomba arejeshewe mkewe, lakini walinzi wa mfalme walikuwa wanampiga na kumfukuza kila siku. Akalia usiku na mchana, jioni na asubuhi, akawa hali wala hanywi. Masikini akalia wee mpaka akapoteza sauti yake. Usiku mmoja fundi seremala akaota tena kwamba anasemeshwa na ule mkungu mkuu. Akasikia sauti ikimwambia, binti yangu amechukuliwa na mfalme Hasidi.
Binti yangu amechukuliwa na mfalme.
Sasa ninataka kumtia adabu mfalme huyu katili na mroho.
Nataka kumtia adabu mfalme huyu katili na mroho.
Kesho asubuhi atakuja njiwa hapo nyumbani pako.
Kesho atakuja njiwa hapo nyumbani.
Mtume njiwa huyo akakuchukulie kila kito chako ambacho ulimvisha mke wako, isipokuwa bakisha tu ile hirizi kiwe kitu cha mwisho kabisa kukichukua.
Mtume njiwa akakuchukulie kito ambacho ulimvisha mke, isipokuwa bakisha tu ile hirizi kiwe cha mwisho kabisa kukichukua.
Asubuhi alipoamka, fundi seremala akamkuta njiwa tayari yupo juu ya paa la nyumba yake. Akamwita na kumpa maagizo, nenda kwa mke wangu, kamwambie akupe mkufu wangu. Basi njiwa akaruka moja kwa moja hadi kwenye jumba la mfalme Hasidi. Akamkuta mfalme amekaa kwenye roshani yake na mkewe mpya, Binti Mkungu Mkuu. Njiwa akaanza kuimba, oh, oh, metumwa na seremala umpe mkufu wake, metumwa na seremala umpe mkufu wake. Mfalme Hasidi kusikia hivyo akanyanyuka ghafla na kumwambia Binti Mkungu Mkuu, hebu mpe hilo kufu lake baya, chafu, bovu kabisa. Nitakufulia mkufu mzuri wa thamani mkubwa wa dhahabu mara 7 kuliko huo. Kisha mfalme Hasidi akauvua mkufu wa Binti Mkungu Mkuu na kumtupia njiwa. Maskini Binti Mkungu Mkuu akalia huku akiimba, ah, ah, masikini roho yangu tawi la mkungu kuyongoya, masikini roho yangu tawi la mkungu kuyongoya. Basi kazi ikawa ni hiyo. Kila siku fundi seremala alikuwa akimtuma njiwa kwenda kuchukua kitu kimoja kimoja: pete, hirini, kikuku, kipini, kidani. Na kila njiwa akifika huwakuta mfalme Hasidi amekaa na Binti Mkungu Mkuu pale pale kwenye roshani yao, naye mfalme hujibu vile vile kwa ufidhuli na kiburi, na yeye mke wa fundi seremala akalia vile vile na kuimba vile vile. Hata ikafika siku ya 7 ambapo fundi seremala siku hiyo alimtuma njiwa aende akadai hirizi yake. Njiwa akafika na kuanza kuimba, oh, oh, metumwa na seremala umpe hirizi yake, metumwa na seremala umpe hirizi yake. Siku hiyo Binti Mkungu Mkuu akalia zaidi kuliko alivyowahi kulia siku yoyote ile maishani mwake. Akamwomba sana sana Mfalme Hasidi amruhusu arudi kwa mume wake na sio kuirejesha hirizi hiyo. Mfalme Hasidi akasirika sana, akampiga na akamwamuru hapo hapo aivue hirizi na kumrejeshea njiwa aipeleke kwa fundi seremala. Binti Mkungu Mkuu akaimba kwa masikitiko na huzuni kubwa sana. Ah, ah, masikini roho yangu tawi la mkungu kuyongoya, masikini roho yangu tawi la mkungu kuyongoya. Mfalme Hasidi akasirika, akamkamata Binti Mkungu Mkuu akaikata hirizi ili amrushie njiwa aondoke nayo. Lakini afana alek, vile tu kuivua ile hirizi, ghafla Binti Mkungu Mkuu akageuka kuwa mkungu mkubwa pale kwenye roshani ya Mfalme Hasidi. Badala ya kukalia kiti cha enzi, mfalme huyo sasa akajikuta amekaa juu ya tawi la mkungu. Jumba la kifalme la kifahari likapasuka pasuka kwa mizizi ya mkungu ule na kuporomoka chini. Mfalme Hasidi akapoteza jumba lake la kifahari, akapoteza pia mke aliyemuiba kwa fundi seremala. Ndipo wahenga Waswahilini wakasema, bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi.